He? We Kevi. We Kevi. Nikukuta nyumbani dogo wewe.
Watu wanadhulumiwa, maisha ya kitaa. Watu wana
Oi.
Oya kama kama.
Ni fresh.
Kama kama.
Sawa sawa.
Karibu maskani.
Asante.
Eh.
Sawa. Wewe mwanangu. Basi siku ngapi? Siku mbili tatu hivi sijakuona hapa mtaani, vipi mwanangu?
Ah, ni kweli.
Mm.
Unajua maisha ya kitaa yenyewe haya yanazingua kweli.
Mm.
Vipi mambo mengine lakini?
Ah, mwanangu, sema hapa mtaani mwanangu ametusanukia mwanangu.
Eh?
Amesanuka.
Wewe sema kweli wewe.
Mwanangu. Kuna majamaa ameanza kutusanukia mwanangu.
Jamaa gani?
Si unamkumbuka yule jamaa kipindi kile tulimpolaga simu?
Namkumbuka, namkumbuka sana yule na.
Sasa yule yule. Ah, mwanangu anatusaka vibaya.
Ah, toka siku ile anatusaka leo.
Anatusaka yani, toka ile siku tulompolaga simu ile.
Huyo anazingua huyo.
Mwanangu pamesanuka mwanangu.
Kwa hiyo nyewe tunafanyaje sasa kitaa?
Yaani hapa sielewi mwanangu da.
Maisha, maisha,
Wewe Kevi.
No.
Vipi?
Safi.
Toka nikuambie siku ile nikukute nyumbani, siku ya ngapi leo hujaja nyumbani? Ulikuwa wapi?
Kwa rafiki yangu.
Hivi Kevin mwanangu wewe, nikwambie nini ndo nielewe? Hebu kaa hapa. Wewe Kevin. Kwa nini lakini unasababisha mimi niumie kwa ajili yako mwanangu? Hebu jaribu basi kunisikiliza na kunionea huruma. Kwa nini upendi shule mwanangu? Naomba hii tabia isijirudie tena. Tunaelewana? Nadhani umenielewa, sio? Basi endelea na shughuli zako.
Maisha ya kitaa ni magumu sana, maisha ya kitaa.
Ah, wewe Damas.
Ah, niambie.
Vipi?
Safi mama.
Wewe?
Mzima.
Ah, sawa. Jasi.
Ni nzuri tu.
Bora hata nimekuona hapa.
Niambie.
Sema nilikuwa na kijana mwenyekiti. Mwenyekiti, nilikuwa naenda kwa mwenyekiti. Tunapafahamu kwa mwenyekiti?
Ah, kwa mwenyekiti uhakika napafahamu.
Unapafahamu?
Ndio.
Naomba nipeleke basi kwa mwenyekiti.
Usijali.
Sawa.
maisha, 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 maisha.
Halo. Kijana, niambie. Kazi zinaendaje huko? Ile songa mbele umeisimamia vizuri? Aha. Sawa, kumbe Jumatano wapeleke pale. Wakamalizie ile kazi ile ya tasafu. Sawa. Sawa. Karibu Pita. Vuta mlango.
Odi.
Karibu vijana.
Asante.
Ah, dada karibu.
Asante.
Asante. Za siku.
Nzuri, shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Jambo.
Mama jambo?
Hajambo.
Karibu sana.
Asante.
Habari sasa mwenyekiti?
Salama, habari ya uzima?
Safi kabisa.
Unaendeleaje kijana?
Ah, salama kabisa.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu, karibu kiti.
Asante.
Ndio.
Sasa kaka Pitson, mwenyekiti ndio huyo hapa.
Naam.
Aha. Karibu kijana, nikusaidie.
Asante. Mwenyekiti?
Ndio.
Samahani. Mimi sio mkaaji lakini nilikuwa na shida mwenyekiti.
Ndio.
Nimeporwa simu na vijana.
Ehe.
Wameniibia simu. Sasa nikaona mwenyewe mgeni maeneo haya, nikaona nije kwa mwenyekiti unisaidie.
Ndio.
Kuna vijana wamenipora simu mwenyekiti.
Aha, hao vijana unawajua?
Sijui ila mitaa waliokuwa wamekaa nilopita naikumbuka.
Sawa. Hilo eneo unalikumbuka?
Nalikumbuka ndio.
Sawa. Ngoja nikupe vijana, alafu utaenda Kuwaonyesha sehemu hiyo ya tukio, alafu mtawatafuta, si ndio? Sawa. Kamanda Pati, Njoo mara moja.
Na boss.
Sasa kamanda, huyu kijana ameibiwa simu. Atakupeleka sehemu ambayo aliibiwa, alafu mtafanya uchunguzi, kisha mwafuatilie hao vijana mwakamate.
Sawa boss.
Utapita hapo nyumba ya tatu, utamkuta Kamanda Kayoka. Mtaenda na kijana ili mkawakamate hao majambazi. Sawa?
Sawa boss.
Kazi njema.
Sawa.
Sawa.
Watu wanaporwa simu yeye. Maisha ya kitaa. Watu wanapelekwa gerezani ye. Maisha ya
Habari yako?
Nzuri.
Shwari.
Shwari.
Safi safi.
Safi.
Tumeagizwa na mwenyekiti bwana. Ametuambia kwenye nyumba hii hapa tutamkuta mlinzi. Tutaenda naye maana kuna vijana wahalifu. Sasa ndo kakamate hivi.
Ah, nataka kuwakamata.
Ndio wewe?
Eh.
Basi sawa. Tunaweza tukaongozana hivi.
Ndio.
Twende basi.
Maisha, maisha, maisha. Maisha, maisha, maisha. Maisha, maisha.
Sasa hao vijana wanapatikana mitaa hii hii hapa.
Aha.
Kwa hiyo mkae kimya hapa hapa.
Aha. Sasa kwa sababu wale vijana mimi kidogo wananifahamu.
Ndio.
Inabidi mwende nyinyi hapa sawa?
Ndio.
Nikawakamate hao vijana.
Ndio.
Afu mkishakamata mimi nitakuja.
Sawa.
Aha, twende ukanionyeshe.
Maisha, maisha ya kitaa.